Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, si vizuri kumshutumu mtu, kumhukumu mtu, kumchukia mtu, kumsambazia mtu mabaya kwa jambo la kusikia. Wewe umeambiwa tu na wewe tena unaanza kusambaza mabaya yule mtu wakati hujayaona hayo mabaya yake. Fulani kalaaniwa, hana adabu, hana malezi, yule ni mshenzi, na umeletewa tu habari moja kwa moja umeziweka rohoni na ukaziamini. Kwanza tujitahidini, unapoletewa habari kama Muislamu, jitahidi kuchunguza na jitahidi kuhakikisha. Usichukue tu jambo wewe tena ukaanza kumtangazia mtu mabaya, fulani nasikia hivi, fulani nasikia hivi, wakati hujaona. Haitakiwi, si vizuri, na utaenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepushe na mambo hayo ndugu zanguni katika imani. Unapoletewa habari isiwe ni fitna kwako. Binadamu si wazuri, kuna wengine wabaya, wengine wanataka kukugombanisha, wanataka mchukiane, mtafarakane. Binadamu wengine si wazuri, hawapendi umoja wenu, hawapendi ukaribu wenu. Kwa hiyo anaweza kuletea maneno na wewe ukalipokea, ukalikubali moja kwa moja, ukamtangazia maovu kanini bila kuhakikisha. Si vizuri ndugu zanguni katika imani. Tujitahidini kukaa pamoja kwa mapenzi kama alivyotuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.